Mashabiki wa Lunyas, mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki wa mnyama Simba wakiwa katika barabara tofauti tofauti la jiji la Dar es Salaam, na hapa ni maeneo ya Ubungo, hapa sehemu ambayo mashabiki wengi wamekusanyika na wamekutana, na lengo dhumuni ni kushangilia ubingwa ambao wameupata wa kombe la Muungano pale visiwani Zanzibar katika fainali hizo zilizopigwa pale dhidi ya Azam Football Club, dakika ambazo zilitamatika 90. Simba Sports Club iliibuka na ushindi bao 1-0, bao pekee lililowekwa kimiani na Babacar Sarr. Of course ni nyakati nzuri kwa upande wa mashabiki wa Simba Sports Club mara baada ya kutoa tajiro. Ni historia nzuri na wamejitengenezea mazingira mazuri pale visiwani Zanzibar. Ukizungumzia Simba Sports Club, basi unazungumzia moja kati ya timu ambazo zimefanikiwa kweli kweli katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na hawa ni mashabiki ambao mara nyingi wamekuwa wakisupport Simba licha ya kwamba Simba ama timu inapitia wakati mgumu kiasi gani, lakini wao wamekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba wanatoa hamasa, wanatoa sapoti kwa club, lakini pia wanatoa sapoti kwa wachezaji na watu wote ambao wanafanya kazi kwa ajili ya Simba Sports Club, na mchango pekee ambao shabiki anaweza kutoa ili aweze kujitafutia furaha ndani ya kikosi cha Simba basi ni kuhakikisha anaisupport Simba kwa kuishangilia wakati wote na kuiombea ifanye vizuri, iweze kuwa na mafanikio mazuri, ndipo hapo furaha ya shabiki inapatikana. Na hawa ni mashabiki ambao wamekusanyika kweli kweli katika maeneo tofauti tofauti la jiji la Dar es Salaam. Kampeni ikiwa ni moja tu, ni kuhanikiza na kusherehekea ushindi kama si ubingwa waliopata wa michuano hiyo ya of course ya Mapinduzi ya Muungano pale visiwani Zanzibar. Kiongozi wa sherehe hizi na mwamba mwenyewe yupo hapa Ahmed Ali, afisa habari ya mawasiliano wa klabu ya Simba, akiwa katika maeneo haya akiongoza kikundi hiki cha vijana ambao wanafanya sherehe za kusherehekea of course ubingwa huo. Lakini nikujuze tu kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdelhak Benchikha, raia kutoka Tunisia, ametangaza rasmi kuachana na wekundu wa Msimbazi Simba, na hii ni mara baada ya makubaliano ya pande zote mbili kufikiwa, na sababu ikielezwa kwamba kocha huyo anahitaji changamoto mpya, kocha huyo anahitaji of course kwenda kuihudumia familia yake, na ni kitu ambacho pengine kimekuwa ni stori kubwa kwa makocha wengi ambao wanaachana na Simba Sports Club. Lengo dhumuni hasa ni kuhakikisha kocha anatafuta of course fursa nyingine ya kuweza kufanya vizuri zaidi, kitu ambacho pia ni kigumu na kimeonekana kuwa ni very complicated on the side of Simba Sports Club.